Wow, basi baada ya kumaliza sehemu yetu ya kwanza tunaenda endelea na sehemu yetu ya pili. Basi sehemu yetu ya pili inaanzia mahali ambapo dada yetu Ruby alikuwa ameshaanza kumupenda sana jamaa wetu Ernest, ingawaje jamaa wetu pia alikuwa hataki kumuonesha ushirikiano kwa sababu pia alikuwa ameshagundua kama dada yetu Ruby anampenda. Basi jamaa wetu pia akaanza kumuonesha haya madharau ambayo bidada wetu pia alikuwa anamuonesha. Basi wakati bidada wetu anamletea kinywaji, basi jamaa wetu anamwaga. Basi wacha twende kuendelea na hii story. Basi na kama ndio mara yako ya kwanza kupatana na hii channel yetu, usisahau kushare, kusubscribe na comment, tutakometisha sana sana. Basi tufollow kama KinjaJustin TV. Basi na big up sana kwa watu wote ambao wanaendelea kutufuatilia kutoka Tanzania, Kenya, Congo, kila mahali. Basi muendelee kutufuatilia, na kama unatufuatilia ukiwa TikTok, basi usisahau kupita pia pale YouTube, na kama unatufuatilia ukiwa YouTube, usisahau kupita pia pale TikTok ili uweze kutufollow. Basi big up sana kwa kufikisha followers 1000. Basi nawashukuru sana kwa hiyo love ambayo mnaendelea kutuonesha. Basi na tutaendelea kujitahidi kuwaletea movie kwa wakati na ambazo ziko na quality mzuri sana. Basi wacha tuende kuendelea na movie yetu. Basi tunaanzia hapa mahali ambapo dada yetu Ruby alikuwa amekaa na mandugu zake. Basi akaanza kuwaelezea kwamba yeye ameshamuelewa sana jamaa wetu Ernest, ingawaje jamaa wetu pia ameanza kumuonesha ni kwamba havutiwi na dada wetu, lakini dada wetu akawafahamisha mandugu zake kwamba ataendelea kumuzogelea hadi wakati ambapo jamaa wetu ataanza kubali kumukaribia. Basi mandugu zake ndio walikuwa wanamchekelea kwa sababu walikuwa wanaona kwamba dada wetu anachobokea jamaa wetu, ingawaje jamaa wetu amuoneshe ushirikiano. Basi hapo hapo akafunga safari hadi chumbani kwa jamaa wetu Ernest ili aende kumuongelesha, ajaribu kuona kama jamaa wetu anaweza kubali kwanza kumuongelesha, kwa sababu jamaa wetu alikuwa ameshagundua kama bidada wetu Ruby anamkubali. Basi pia yeye akaanza kumuonesha madharau. Basi bidada wetu alikuwa amekuja kumwambia kwamba basi amemletea chakula, anataka jamaa wetu amke na aweze kukula, lakini jamaa wetu akamfahamisha kwamba yeye hataki kukula chakula ambacho amekileta, basi na hataki kushobokewa na bidada wetu Ruby. Basi achukue chakula chake na arudi nacho mahali ambapo ametoka. Basi leo ni siku nyingine, jamaa wetu alikuwa zake jikoni, alikuwa anaendelea zake kupata chakula. Hapo hapo bidada wetu Ruby akakuja na kumletea maji, lakini jamaa wetu baada ya kumwona bidada wetu Ruby basi akachukua chakula chake na kwenda zake, kwa sababu hapendi shobo za bidada wetu, kwa sababu wakati bidada wetu alimjua jamaa wetu basi alikuwa anamdharau sana, kwa sababu jamaa wetu alikuwa maskini. Basi bidada wetu hakuachia hapo, bado alikuwa anaendelea kumfuatilia jamaa wetu, lakini jamaa wetu baada ya kuona ni bidada wetu Ruby ndio mtu ambaye alikuwa anagonga mlango, basi anafunga mlango hapo hapo, kwa sababu alikuwa hataki ushirikiano na bidada wetu Ruby. Basi wakati anaosha gari, bidada wetu anakuja anajaribu kumsaidia, lakini jamaa wetu wakati anaangalia bidada wetu Ruby ndio mtu ambaye amekuja hapa na kuanza kumsaidia, basi anaanza kumwaga maji kwa madharau ili bidada wetu aweze kumwagikiwa na maji. Hata akijaribu kumuongelesha jamaa wetu aoneshe ushirikiano, kwa sababu wakati yeye alikuwa anamhitaji bidada, basi bidada alikuwa anamuonesha madharau. Basi bidada wetu akuachia hapo, anakuwa anaenda supermarket, anaenda anamnunulia shati ili jamaa wetu akikuja aweze kulipata chumbani kwake. Lakini wakati jamaa wetu Ernest anakuja, wakati anaona kwamba bidada wetu Ruby ndo mtu ambaye aliyemletea zawadi, basi anachukua hizo shati na anaenda anazitupa, kwa sababu alikuwa hataki mazoea na bidada wetu Ruby, kwa sababu alikuwa anaamini kwamba bidada wetu Ruby ni mtu ambaye ako na madharau. Basi anaenda anazitupanisha na huko. Wakati bidada wetu alikuwa anaona hicho kitu anaumia sana, kwa sababu alikuwa ameshamuelewa sana jamaa wetu. Basi siku ya leo alikuwa ameletea wageni vinywaji ama wafanyakazi wao hapa ndani, lakini wakati anamletea jamaa wetu, kwa sababu jamaa wetu ni mtu ambaye anataka amuoneshe bidada wetu pia madharau, anachukua hiyo kinywaji na anaimwagia kwenye maua. Basi wakati bidada wetu alikuwa anaona hizo vitu zote ambazo alikuwa anafanyiwa na jamaa wetu, basi alikuwa anajisikia vibaya sana, kwa sababu yeye alikuwa ameshamuelewa jamaa wetu. Basi binamu yake Natasha kuna shughuli ambayo alikuwa anaiandaa, basi akakuja kuongea na aunti yake ili waweze kumsaidia kuandaa, lakini alikuwa anasema kwamba anatamani jamaa wetu Ernest aweze kumsindikiza mahali ili aweze kufanya shopping ya vitu ambazo anatamani kununua. Basi Ruby alikuwa anamuita Ernest, alikuwa anauliza kwamba kwa wapi. Baada ya kuuliza mlinzi akamfahamisha kwamba Ernest alitoka na Natasha kuna mahali ambapo walikuwa wanaenda. Basi hapo hapo wakarudi, na baada ya kurudi jamaa wetu Ernest akamwambia Natasha kwamba yeye anarudi basi chumbani kwake. Basi Natasha akamshukuru Sana kwa ushirikiano ambao alimuonesha ama msaada. Basi wakati walikuwa wanapata chakula hapa, akaanza kumsifia sana kwamba Ernest ni kijana ambaye ametulia sana. Basi wakati walienda na yeye, Ernest amemsaidia kwa kiwango kikubwa sana. Lakini wakati Ruby alikuwa anasikia hivyo, basi anajihisi vibaya sana, kwa sababu alikuwa anaamini kwamba basi binamu yake basi atamchukulia Ernest wake. Basi anaanza kumfahamisha kwamba kuna mchezo ambaye anatamani wa ucheze ili Ernest aweze kuwa karibu na yeye, lakini Natasha alikuwa anajaribu kukataa, lakini baadaye akakubaliana naye kwa sababu basi Ruby ni binamu yake, basi na hawezi kukataa kitu ambacho amemwambia, kwa sababu na anajua kwamba dada wetu anampenda sana. Basi wakasema kwamba watamchukua jamaa wetu wamwambie kwamba waende kwa soko ambayo ni mbali ili waweze kukua karibu na jamaa wetu. Basi na hicho kitu kitamfanya dada wetu Ruby basi aweze kukua karibu na jamaa wetu Ernest. Basi hapa walikuwa wameshaanza kutembea, basi walikuwa wameshatembea kwa muda mrefu sana na walikuwa hawafiki, lakini dada wetu kwa mapenzi ambayo yuko nayo kwa jamaa wetu basi anajitahidi, lakini alikuwa anashindwa kwa sababu yeye anampenda jamaa wetu, basi inabidi ajaribu. Lakini jamaa wetu anawafahamisha kwamba niliwaambia twende kwa soko ya karibu ama tukuje na gari mkakataa, lakini dada wetu Ruby anasema kwamba ako sawa na atajaribu kutembea, lakini Natasha ndo alikuwa anashindwa ni kitu gani ambacho Ruby anachokifanya, kwa nini anajitesa ingawaje kuna njia ambazo anaweza zitumia ambazo si za kujitesa. Lakini Ernest anawafahamisha kwamba mimi niliwaambia twende kwa soko ambayo ni ya karibu, nyinyi mkachagua hii soko ambayo ni ya mbali, basi itabidi mngangane na twende. Basi Natasha yeye akamfuata jamaa wetu Ruby, na Ernest alikuwa anaongelesha Natasha peke yake, alikuwa haongeleshi Ruby. Basi wakati walirudi walikuwa wameshachoka kinoma sana. Basi mama wao ndo anawauliza kwa nini walienda kwa soko ambao ni mbali, basi na wakaamua kutembea, wakaamua kuenda bila gari. Lakini Ruby anawatetea na kuwafahamisha kwamba yeye ndo mtu ambaye aliyesema watoke bila gari. Basi baadaye akarudi na kuanza kumgombeza Ernest na kumuuliza kwa nini aliwapeleka soko ambayo ni mbali, na alikuwa anajua kwamba hiyo soko ni mbali sana, lakini akamwambia kwamba wewe ndo mtu ambaye uliyeniambia twende hiyo soko, so usiniletee hizo kelele zako ambazo unajaribu kunipigia. Lakini dada wetu akaendelea. Basi jamaa wetu ikabidi aanze kumwanga maji vibaya ili aweze kumwachia kupiga makelele, kwa sababu alikuwa zake anaosha zake gari. Basi baadaye dada wetu akaenda akapatana na binamu zake. Basi walikuwa bado wanamusengenya kwamba huyu bidada ni mtu ambaye anayeshobokea jamaa wetu Ernest, ingawaje Ernest yeye hampendi. Basi na bidada wetu kweli yeye hakuacha kumshobokea jamaa wetu Ernest, bado alikuwa anaendelea kumfuatilia na kumfahamisha kwamba alikuwa amemfahamisha babake amletee kuku. Basi na hiyo kuku ambayo alimletea, basi ameamua kumletea jamaa wetu Ernest, lakini akamfahamisha kwamba yeye hataki, basi na hiyo kuku aipelekee binamu zake. Basi na akawapelekea kama vile ambavyo jamaa wetu alikuwa amemfahamisha, kwa sababu bidada wetu huwa anafanya kila kitu ambacho jamaa wetu anamwambia afanye. Basi akakuja akawatupia na kuwafahamisha kwamba mkule hiyo chakula. Basi wakakuja wakamuuliza kwa nini siku hizi bidada wetu Ruby ni mtu ambaye anaye react kama mtu ambaye amekuwa desperate na mtu. Basi wakaanza kuambiana kwamba basi unajua kwamba anampenda sana Ernest. Basi na kuachia hapo, bado anakuwa anaenda anampelekea jamaa wetu Ernest kuku. Basi jamaa wetu bado anamfahamisha kwamba mimi sitaki hizo chakula zako, bado chukua hiyo kuku pia ipelekee binamu zako. Basi dada wetu hicho kitu kilikuwa kinamuumiza sana. Basi na baada ya kutoka hapo akaenda zake chumbani kwake na kwenda kulia, kwa sababu anampenda sana jamaa wetu Ernest, na jamaa wetu Ernest anaendelea kumuonyesha madharau, ingawaje dada wetu ameshaamua kubadilika na kuacha kuwadharau watu, lakini akaendelea kujipa moyo kwamba basi usiku ambayo atakayompata jamaa wetu Ernest. Basi siku ya leo tena wakachukuana wote watatu na wakaenda kutembea. Basi dada wetu alikuwa anataka atumie tena huu muda kuweza kuwa karibu na jamaa wetu Ernest, lakini Ernest akaamua kumchana leo bidada wetu live, kwa sababu bidada wetu ni mtu ambaye alikuwa anawadharau maskini. Basi akaamua kumwambia kwamba wewe ni mtu ambaye unadharau maskini sana, ndio maana mimi huwa sitaki kuwa karibu na wewe kwa sababu mimi ni maskini, basi na nikikuwa karibu na wewe bado utaendelea kunionyesha madharau. Basi Natasha alikuwa na cha kusema kwa sababu huyu ni binamu wake, basi na Ernest ni rafiki yake. Basi bidada wetu Ruby alijihisi vibaya sana kwa kuambiwa ukweli na jamaa wetu, kwa sababu jamaa wetu alimwambia ukweli wote kwamba bidada wetu Ruby ni mtu ambaye ako na madharau sana, basi na hawezi kuwa karibu na yeye. Basi baada ya kurudi nyumbani kwao, bidada wetu alilia sana kwa sababu leo jamaa wetu amemwambia ukweli, ingawaje jamaa wetu amemwambia ukweli, lakini njia ambayo jamaa wetu aliitumia kuambia ukweli basi ilimuumiza sana bidada wetu Ruby. Basi alikuwa ni mtu wa kulia. Basi binamu zake ndio walikuwa wanajaribu kumbembeleza, lakini bado anakataa kwa sababu alikuwa anaamini.
Kwamba jamaa wetu Ernest vile ambavyo amemwambia ukweli, basi ni njia ambayo alikuwa hafai kuitumia. Basi baada ya siku kadhaa kupita, bidada wetu alikuwa ni mtu ambaye hakukuwa anatoka ndani. Basi Ife akatoka nje kuja kumwambia jamaa wetu kwamba baada ya kumwambia bidada wetu Ruby ukweli, basi amekuwa mtu wa kulia sana na sasa ni kama anatamani ukaribu wako, basi wewe ndio mtu ambaye unaweza mbembeleza ili aweze kurudi kwenye hali yake ya kawaida, kwa sababu wewe ndio mtu ambaye uliyemharibia mudi, basi na wewe ndio mtu ambaye unafaa kuongea na yeye ili aweze kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Basi jamaa wetu akaahidi kwamba pia yeye atajaribu kuongea naye, kwa sababu jamaa wetu pia ameshamisi huo ukaribu wa bidada wetu, ingawaje ni watu ambao waongeleshane vizuri, lakini jamaa wetu pia kuna hali ambayo ilikuwa inamsumbua kwa sababu alikuwa ameshamumisi bidada wetu Ruby. Basi jamaa wetu akaanza kufikiria ni njia gani ambayo atakayoitumia ili kuweza kumrudisha bidada wetu Ruby kwenye hali yake ya kawaida. Basi baadaye bidada wetu Ruby alikuwa zake ametulia na mabinamu zake. Basi baadaye wakaanza kufahamishana kwamba wanataka wamchukue jamaa wetu na bidada wetu Ruby ili waweze kuwaweka kwenye gari waende mahali ambapo watakuwa wao wawili ili waweze kuongea. Na baada ya kukua wao wawili, basi wakiongea kwa muda mrefu wakiwa wote wawili kwenye gari peke yao, basi na watarudi kwenye hali yao ya kawaida. Basi kweli na jamaa wetu pamoja na bidada wetu Ruby wakapatana, basi na wakajaribu kupiga story. Na baada ya kupatana kwenye gari, bidada wetu Ruby akaanza kuongea na jamaa wetu. Basi na leo at least wakaongea kwa muda mrefu. Basi na jamaa wetu baada ya kuona kwamba siku ambayo alimwambia bidada wetu Ruby ukweli, basi aliamua kukaa peke yake na akabadilika. Basi wakaamua kurudisha ukaribu wao na kuweza kukua kama marafiki hapa mjengoni. Basi baadaye jamaa wetu akakaa anamuandalia bidada wetu Ruby chakula. Basi bidada wetu anakuwa anakula, jamaa wetu akimsimamia. Basi bidada wetu anakuwa anajihisi furaha sana, kwa sababu hichi ndio kitu ambacho alikuwa anakitamani kwa muda mrefu sana, kuwa karibu pamoja na jamaa wetu Ernest. Basi jamaa wetu pia alikuwa anamzingatia sana bidada wetu kwa kila kitu, kwa sababu sasa hii wameshakuwa marafiki. Basi baada ya kupatana na binamu zake akawafahamisha kwamba sasa wameshakuwa karibu na jamaa wetu, ingawaje bado hajamfungukia ukweli, lakini sasa ameshakuwa na jamaa wetu karibu. Basi na hicho kitu kinamfanya akuwe mtu mwenye faraja sana. Basi mabinamu zake walikuwa wanamwambia asijali kwamba aendelee kuwa karibu na jamaa wetu, basi na kila kitu itakuwa sawa. Basi siku ya leo jamaa wetu alikuwa ameenda kununua zawadi ambazo atakazozipelekea mama yake, na dada wetu alikuwa tayari kumsindikiza. Basi na baadaye wakafunga safari hadi nyumbani kwa jamaa wetu Ernest, tukizingatia kwamba ametoka kwenye maisha ya kimaskini. Basi na baada ya kufikisha hizo zawadi kwa mamake, bado mamake akaendelea kumgombeza kwa sababu huwa anaamini kwamba kijana wake ni mtu ambaye hawezi fanikiwa kwenye maisha, ukizingatia kwamba ni mtu ambaye hana kazi na hajasoma, hana elimu. Basi bado alikuwa anaendelea kumtupia maneno machafu mbele ya dada wetu Ruby. Basi alikuwa ajali hata kama jamaa wetu amekuja na mgeni aweze kuwakaribisha, lakini bado akaendelea kumgombeza na kumfahamisha kwamba yeye ni mtu ambaye ni useless, basi na hawezi fanikiwa kwenye maisha na aendelee kukaa hayo maisha ambayo anaishi, basi asikuwe na kuja hapa nyumbani kwake. Anamwambia kwamba jamaa wetu ni kama babake ambaye pia yeye alifariki bila kukuwa na kitu. Basi Ruby alikuwa anajihisi vibaya, basi na ikabidi aanze kumutetea jamaa wetu Ernest kwa sababu alikuwa anaongeleshwa vibaya na mamake. Basi na mamake anaamini kwamba jamaa wetu ni mtu ambaye hawezi kufanikiwa. Basi dada wetu Ruby akaondoka zake. Baada ya kuondoka, bado jamaa wetu pia akafukuzwa na mamake, na basi jamaa wetu kabidi amuwahi dada wetu Ruby. Basi na akampata dada wetu alikuwa anajihisi vibaya sana kwa sababu jamaa wetu alikuwa anaongeleshwa vibaya. Basi na baada ya kupatana wakafarijiana. Basi na akamwambia dada wetu kwamba asilie, yeye ameshazoea hizo vituko zote ambazo mamake huwa anamfanyia. Basi wakafarijiana na baadaye wakaamua kurudi zao mjengoni mahali ambapo walikuwa wametoka, kwa sababu walikuwa wameamua tu kuja kumzawadi mamake. Basi baadaye Ruby akakuja kuwaambia babake na mamake kwamba anawashukuru sana kwa kila kitu ambacho wamemfanyia na vile ambavyo waliomlea. Basi wamemlea kwenye mazingira mazuri sana. Basi anawashukuru wazazi wake, akawanunulia na zawadi pia ya kuwashukuru. Basi alikuwa anawafahamisha kwamba sasa ni mtu ambaye amebadilika, basi na hata wai wazarau maskini kwa sababu hajalelewa kwenye hayo mazingira. Basi na hii kazi yote ni ya Ernest, kwa sababu dada yetu baada ya kumpenda Ernest basi ameshaamua kubadilika na kuanza kuishi maisha ambayo ni ya kawaida. Basi Na yeye pamoja na jamaa wetu Ernest basi waliendelesha ukaribu wao. Basi wakati jamaa wetu alikuwa anaosha zake swimming pool, basi bado bidada wetu anakuja kumsaidia kwa sababu anaamini kwamba kila kitu ambacho jamaa wetu anachokifanya basi kwake yeye kinampa furaha, ukizingatia kwamba bidada wetu anamkubali sana jamaa wetu Ernest. Basi hawakuachia hapo ukaribu wao. Basi wakati wanaenda sokoni, bidada wetu aye anakuwa anamfahamisha jamaa wetu kwamba amwekelee mgongoni, basi anamwekelea. Basi na hapa mjengoni kazi ilikuwa ni kucheza pamoja na binamu zake pamoja na jamaa wetu Ernest. Basi walikuwa wameshakuwa washikaji ambao wameshibana sana, basi kila mara walikuwa wanacheza pamoja. Usisahau pia kwamba kuna jamaa wetu Ruka ambaye alitumwa na babake ili akuje kumuingiza bidada wetu kwenye 18 zake ili waweze kumuibia baba yake pesa zake. Basi wakati jamaa wetu pia alikuja, basi wakajiunga wote pamoja ili waweze kuendelea na hizo michezo ambazo walikuwa wanacheza. Ingawaje jamaa wetu bado walikuwa hawajashitukia kitu ambacho Ruka alikuwa amekuja kufanya kwenye maisha ya bidada wetu Ruby, basi walikuwa wanacheza wote pamoja bila kuzingatia Ruka, kwa sababu walikuwa wanaamini kwamba pia yeye ni mwanafamilia ama ni mtoto ambaye ni rafiki ya baba yao. Basi baadaye binamu zake na bidada wetu Ruby wakakuja kuaga Natasha pamoja na Ife kwamba wao wanataka kurudi kwa sababu siku zao za mapumziko zimeisha, basi itabidi warudi zao. Basi bidada wetu Ruby alikuwa ameshawazoea sana. Basi na siku ya kesho ndio ilikuwa siku yao ya kurudi zao nyumbani kwao. Basi walikuwa wamekuja kuagwa na bidada wetu Ruby kwa sababu walikuwa wameshashibana sana. Basi na akafahamishwa kwamba aendelee kumzingatia sana jamaa wetu Ernest kwa sababu wanajua kwamba bidada wetu anampenda sana Ernest. Basi baadaye Ernest akakuja kuwasaidia, basi na baadaye wakaenda. Basi huku upande wa pili kwa Ruka pamoja na babake, babake bado alikuwa anateta na kumfahamisha Ruka kwamba ni kijana ambaye ni waovyo sana, kwa sababu alimpea kazi ambayo ni kazi rahisi sana, lakini Ruka ni mtu ambaye ameshindwa kutimiza kitu ambacho babake alikuwa amemwagiza afanye. Basi anamwambia kwamba yeye ako na kisasi na jamaa wetu ambaye ni baba yake ya Ruby, kwa sababu alikuwanga ameplan kitu ambacho atakachomfanyia, kwa sababu kansela ni mtu ambaye hiyo utajiri ambao ako nayo basi walikuwa wanafaa wakuwe wote matajiri, lakini kansela akaamua kumtapeli basi na akakuwa tajiri peke yake. Basi hicho ndio kisasi ambacho ako nacho kwa kansela. Basi anataka waende wamuibie pesa. Basi huku upande wa pili kwa jamaa wetu alikuwa amekaribishwa chumbani kwa bidada wetu Ruby, lakini alikuwa anaogopa sana kwa sababu bidada wetu Ruby ni mtoto wa tajiri wake. Ingawaje anaruhusiwa kuenda chumbani kwake, lakini alikuwa anahofia kwa sababu anaweza patikana huko. Basi bidada wetu akamwambia kwamba asijali, yeye na kuje akae hapa kwa sababu anataka ampe kampani, ukizingatia kwamba binamu zake wameshaenda na alikuwa ameshazoea ukaribu wa kukuwa na wao chumbani kwake kila mara. Basi akamuita jamaa wetu wakuje waangalie zao TikTok wakiwa wote pamoja. Basi na siku ya kesho dada wetu akaenda kupatana na jamaa wetu Ruka kwa sababu Ruka alikuwa amemuita. Basi na baada ya kumuita, Ruka alikuwa ameshapanga watu wake pamoja na babake ili waweze kumteka nyara bidada wetu, kwa sababu wakishamchukua bidada wetu basi itakuwa rahisi sana kwa wao kumpigia babake simu na kuweza kutuma kiasi chochote cha pesa ambacho watakachokihitaji. Basi walikuja wakamchukua bidada wetu Ruby na kumuingiza upande wa nyuma ili wajifanye kama wanawateka nyara pamoja na jamaa wetu Ruka, ingawaje ni watu ambao Ruka alikuwa ameshawapanga yeye pamoja na babake. Basi wakamweka pia upande wa nyuma na kuchukua gari na kuenda. Basi baadaye wakampigia mamake na bidada wetu Ruby simu na kumfahamisha kwamba basi wao ndio wako na mtoto wake, basi na anahitajika kutoa kiwango kikubwa sana cha pesa kwa sababu asipotoa hicho kiwango cha pesa basi watamuangamiza mtoto wake. Basi mamake na Ruby ndo alichanganyikiwa kwa sababu alikuwa ana hicho kiwango cha pesa. Basi baadaye jamaa wetu Ernest kusikiza kwamba kiwango cha pesa ambacho wanakihitaji, basi yeye ni mtu ambaye alikuwa anafahamiana na wauni wa huko mtaani kwao. Basi alikuwa anaamini kwamba kuna wauni ambao wanaweza kuwa wanafahamu mahali ambapo dada wetu Ruby anaweza kuwa amewekwa. Basi akakuja kuwacheki washikaji wake na kuwafahamisha kwamba basi anahitaji wamsaidie kuweza kumpata mchumba wake ambaye anaenda kwa jina la Ruby, kwamba anaamini kwamba washikaji wanaweza jua mahali ambapo wamemweka bidada wetu. Basi kweli huyu jamaa alikuwa anajua, alikuwa anafahamu mahali ambapo walikuwa wamemweka. Basi akakuja kumfahamisha jamaa wetu. Hapo hapo jamaa wetu hakusita kwa sababu alikuwa anampenda sana bidada wetu Ruby pia. Basi na akakuja akaangalia mazingira vile ambavyo yaliko. Basi na baada ya kuona kwamba kuna mtu, basi akaamua kumfungulia bidada wetu ili waweze kutoroka. Basi na baada ya kumfungulia hapo hapo jambazi mmoja akakuja, basi akamu Kaba jamaa wetu. Basi baada ya kumkaba akamfahamisha dada yetu Ruby kwamba yeye aweze kutoroka. Basi baadaye wakakuja wengi na wakamdhibiti jamaa wetu. Basi baadaye akawaisha hospitalini kwa sababu dada yetu alikuwa ameshaenda kuwaita wanapolisi. Basi baada ya kufikishwa kwa hospitalini jamaa wetu akafanyiwa huduma ya kwanza. Basi baada ya kufanyiwa huduma ya kwanza dada wetu alikuwa analia na kumwambia kwamba ni jinsi gani ambavyo anavyompenda. Basi baadaye mamake pia akakuja, wote walikuwa wanamuombea kwa sababu yeye ndio mtu ambaye aliyemuokoa dada wetu Ruby. Basi daktari baadaye akakuja na akawafahamisha kwamba sasa jamaa wetu ako kwenye hali nzuri. Basi na baadaye jamaa wetu akapata nafuu. Basi na baada ya kutolewa hapo, kansela akamfahamisha kwamba yeye sasa si house boy, sasa pia yeye ni kijana wa familia. Kwa hiyo kazi ambayo aliyoifanya kumuokoa msichana wake, basi na anataka achakue chuo yoyote, mali yoyote ambapo anataka kwenda kumalizia chuo, basi atapelekwa. Basi na jamaa wetu akachagua mali ambapo alikuwa anatamani kwenda kumalizia chuo. Basi kansela aliendelea kumfahamisha kwamba yeye sasa si house boy, basi yeye ni kijana wa familia. Kwa hiyo kazi ambayo aliyoifanya kumuokoa msichana wake, basi hakuna kitu ambacho anaweza mlipa zaidi ya kumfanyia pia huo mwema. Basi baadaye jamaa wetu akakuja kumuaga bidada wetu Ruby. Sasa ni watu ambao wanapendana sana, basi na hawafichi mahusiano yao kwa sababu wameshaambiana ukweli. Basi jamaa wetu pia alikuwa anamkubali Ruby. Basi na baadaye akaenda kusoma. Basi na baada ya miaka kadhaa kupita, jamaa wetu akarudi na ameshakuwa bonge la tajiri, basi ameshakuwa bonge la handsome. Basi na bado bidada wetu Ruby alikuwa anamsubiria ili jamaa wetu arudi na waweze kuendelea na mahusiano yao. Basi wakaendelea na mahusiano yao, ilikuwa ni full mahaba, full kukumbatiana, ukizingatia kwamba ni watu ambao walikuwa wanapendana sana. Basi na huu ndio utakuwa mwisho wa hii simulizi yetu. Basi tupatane next. Usahau pia kuacha comment yako. Tupatane next. Ciao.